Tangulia basi, maana wewe ndo unapajua. Maana umeleta vichakani huko.
Hamna, mbona tushafika huku?
Haya.
Tumetoka mbali kote je usije kumalizia hapa baby.
Ah, twende basi tangulia.
Wewe tumefika baby. Tatizo huku guest gharama.
Ah, twende basi.
Guest 30,000 40,000 tutaweza?
Basi tangulia.
Tumeshamalizia malizia kona tu hiyo, sio mbali hapa.
Ah.
Hivyo.
Mtu mwenyewe yaani umeleta mbali, mtu mwenyewe una maajabu. Mimi watoto wadogo siwezi kutembea nao.
Hamna, sio kama hivyo.
Wewe mwenzangu hivi, hivi.
Ndio tulivyoumbwa hivyo, sisi wengine hatuna vikubwa vikubwa.
Yaani mtoto mdogo vitu vya watu wakubwa hivyo. Mtoto mdogo unakibamia. Wewe kama cha mwanangu, mimi nitakupeleka wapi?
Usinifanye hivyo mwenzako naumia.
Wewe umia tu mtoto, mimi sikuwezi. Yaani wewe cha mwanangu mimi siwezi. Mimi siwezi.
No, basi nisubiri nikamchukue Bakari tuje tusaidiane kitu kama hiki.
Bakari wa nini? Bakari wa nini? Wewe huwezi.
Nitachukua basi, nitachukua hata mti nitafungia ili mali ipate kuwa kubwa kubwa.
Na mtu uniumize. Ah, mimi sitaki uniumize mwenzangu, utaniumiza.
Usinifanye hivyo. Unanikosea mimi naumia mwenzako.
Afadhali wana vikubwa kidogo, mimi nitavimiliki, mimi siwezi. Hivi vikubwa vinaliwa na wakubwa.
Kwa hiyo mimi ndo unaniachaje sasa kwa mfano?
Na kuacha hivyo hivyo kama nilivyokukuta.
Mimi nishakunywa kasusu, nishapaka mkongo.
Uwezi, uwezi kibamia iko mimi nakipeleka wapi? Uwezi, uwezi. Nakufanyaje? Uangalie watu wanamiliki mizigo watu wakubwa hii. Wewe bado mtoto. Maajabu huna, tafuta watoto wenzako, wewe hawezi.
Kwa sisi ni vibamia maana yake sisi ndio inakuwaje? Sijui nani kaniomba nikibamia mimi. Da. Ila sio swala itakuwa cha kulisi hiki, itakuwa cha baba hiki.